Ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane, tupendane.
Baby, natamani urudishe chakula mpaka kiishe chote.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Alafu sema huyo binti anajitahidi kupika eh?
Ni kweli, lakini hajakufikia wewe kipenzi changu. Nahisi huu mwezi ukiisha atakuwa amejifunza vingi kutoka kwako.
Darling, mwanafunzi halazimishwi darasa bwana.
Oh, ni kwa manufaa yake, lakini ya baadaye.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje? Yaani believe nimepika chakula changu kwa ajili yako, alafu unakaa tu hapo unamsifia mwanamke mwingine huku anakula chakula changu.
Acha uroho bwana. Kama kitu ni kizuri, sio mbaya kukisifia. Na kama unaona nimekukera, nauli unayo, unaweza ukarudi kijijini.
Sweetheart, aende mkoani sasa. Magari ya vijijini hawezi akapata saizi. Mwache tu kwanza alale, kisha kesho ataenda.
Oh, kweli muda umeenda. Basi atachukua gari la asubuhi.
Baby, sio vizuri. Umemfukuza mgeni wako.
Huyu mgeni kajialika mwenyewe. Sikuwa na appointment naye.
Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane, natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi.
Kwa hiyo bro, kile kiwanja nataka nikakilipie, ila sijui nafuata utaratibu gani, maana hicho kiwanja kisije kuleta mgogoro hapo mbele.
Ni kweli unachokiongea mdogo wangu Tashi. Viwanja vingi vya mjini vina matatizo sana na changamoto nyingi. Aidha unakuta changamoto kwenye mipaka au unauziwa kiwanja na mtu ambaye si mmiliki halali. Ila hilo swala niachie mimi.
Sawa.
Mnisamehe jamani, niwakatishe tu mazungumzo yenu kidogo.
Haina shida.
Baba, kuna vitu vinahitajika, hivyo nataka pesa.
Lakini jana tumenunua kila kitu kwa ajili ya mgonjwa. Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo vinahitajika?
Kwa hiyo wewe ndio unaweza kuuguza mzazi kuliko mimi eh? Nimesema kuna vitu hamna. Hapo ni wakati wa kutekeleza tu majukumu yenu na si vingine.
Sawa. Shilingi ngapi inahitajika?
Kama 30,000 hivi. Ila ukiongeza ziada sio mbaya. Kwa sababu mimi silipi mshahara hapa, najitolea tu. Nimeacha shughuli zangu kibao huko.
Lakini mama, huyu namzungumzia hapa ni mwanao wala sio mtu baki.
Sio mtu. Yule ni mtu kama mtu mwingine. Na mimi sijamtuma ndugu yako ampe mimba yule. Kwa hiyo ni haki yake kumhudumia.
Na mama, inatosha, usiongee sana. Ngoja nikakufuatie wewe pesa.
Sukari hapa. Sasa hivi ndani ya nyumba mimi ndo father house. Madamu mdogo hayupo, madamu mkubwa hayupo. Nimebakia mimi. Kabla sijamiliki gorofa langu naanza kumiliki nyumba za watu. Ngoja hapa nisubirie mademu. Maana nakaa upwiru si mchezo. Ngoja kwanza.
Huyu Believe toka mpate hawa siku hizi kupokea simu amekuwa mzito. Wakati mwanzo dakika moja tu alikuwa anapokea simu. Hey, Mr. Believe. Mbona huonekani tajiri yangu?
Oh, nipo ndugu yangu. Hebu nipe kama nusu saa hivi, nitakupigia simu.
Anajikuta Mbosso eti nipe nusu saa. Kesho utampigia atakwambia nipe nipo single. Kesho kutwa atakupigia nipe pawa. Haya. Wafadhili wako wakundaka. Vina muda. Kampata hawa anaona kama amemaliza. Sawa. Yaani mpaka anajuta kwa nini wamependana. One day wataachana tu. Kwa sababu kama huyo Hawa mwenyewe aliachana na Adamu, iwe Hawa huyu ashindwe kuachana na Believe. Samsoni kaachana na Delila, Jaki kaachana na Rose. Hao ndo watu waliopendana. Subiri, mimi nipo hapa. Ndio maana msanii yule wa kuchekesha akaimba vina muda basi. Mbona mademu wenyewe hawapiti sasa? Maana nimependeza kwa ajili ya mademu. Hapa unaweza ukakuta inapita midume yenye midevu hiyo kama liclose. Alafu likipita unakuta linakulambia lips mwanaume mwenzi, afu anakuambia mambo. Ukisema poa umeisha. Na mimi nakaza, poa, habari yako? Alafu mix anajifanya kama anakuna kipara, habari yako? Wema, jambo. Wow. Yule demu, mama mboga mboga, kajua demu. Haya, changanya naye kumbe muuza mchicha.
Hiyo shilingi 50,000. Natumaini itatosha kununua hivyo vitu.
Sawa. Lakini kama haijatosha, si upo, nitakufuata. Alafu wewe mbaili wewe. Unaonekana tu.
Ese, huyu ana nini huyu?
Achana naye bro.
Kakupiga cha juu huyu. Maana vitu vyote umenunua, wala hakuna kitu ambacho kimekosekana ndani.
Bro, hata kama amedanganya, bado yule ni mama yake Winnie. Kwa hiyo ni haki yake hiyo.
Oh, shauri yako. Ukiendelea hivi wala huwezi kujenga.
Mama jamani, utakuja kuniponza na mambo yako. Hujui hata kama tupo kwa watu.
Shit. Itakuwa Winnie amesikia mazungumzo yote haya.
Hata kama umesikia, ndio una mpango kwenda kulipia kiwanja. Una mpango wa kujenga. Na hii shilingi 50,000 ingetosha kabisa kununua mifuko ya simenti miwili.
Sawa kaka. Mimi nitakuwa makini wala usijali.
Okay, sawa. Mimi ngoja nikamwone shemeji yako basi.
Sawa.
Nimekaa nusu saa nzima hakuna demu yoyote aliyepita hapa. Ndio tatizo la kukaa ushuani. Laiti ningekuwa nakaa Uswahilini Vingunguti, Kiwalani huko Yomboleli, sasa hivi ningekuwa na namba za mademu kibao. Sasa hivi ningekuwa shapita kina Aisha Chogo hapa, kina Farida Chaupele, kina Aisha Miuno, kina Ashura Kikojozi wangepita hapa wote.
Kidogo mrembo.
Subiri kidogo nakupigia.
Mambo mrembo.
Poa. Vipi? Nikusaidie nini?
Naona unaenda mbele.
Ndiyo. Kwa hiyo?
My name is Kipara Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipara Chaiva. So kuna dereva wangu nilimpa gari yangu aipeleke car wash, lakini mpaka sasa imepita kama 2 o'clock au minute o'clock hajarudi. Sasa ukienda huko mbele ukiona gari nyeusi aina ya Range, basi ujue ni gari yangu. Please, I'm sorry. So sorry. Nilikuwa naomba mwambie dereva wangu kama utojali awai namsubiri, kwa sababu tuna safari ya kuelekea Chamwino kidogo. Maana wenzetu kule walishafika, sisi ndo tunaosubiriwa.
Oh, sawa.
Ah, samani. Mbona unaonekana una haraka hivyo mrembo? Okay. Give me your number. Kiingereza hicho kidogo, samahani, naomba namba yako ya simu kama utojali lakini.
Sawa. Leta simu nikuandikie.
Okay? Nimeshajigamba kuwa nina gari. Akiniona natoa kiswaswadu atanielewa kweli? Hapana. Hakuna haja ya kutoa kiswaswadu.
Nimesema unipe simu nikuwekee.
Oh shit. Another machete. Your phone, simu zangu nimezisahau kwenye gari. Zote na simu tatu. Na zote ni macho matatu. Ila nimezisahau kwenye gari kidogo. So sio mbaya ukanipa simu yako nikaandika contact yangu, alafu ukinicheki na mimi you are checking you. Unaweza ukaniwekea sehemu ya namba? Unajua sisi tushazoea kutumia simu kubwa kubwa. Okay. 07 10 15 13 47. So ulisema unaitwa nani vile?
Martha.
Martha. Martha. Oh, wow. Mtoto anaitwa Martha. Jina la kizungu hilo. Ukilitaja kama una mapengo. Martha. Martha. Lakini hapo Mzalamu ndasikia agwe Masa. Kuchola kwa yano. Ila sisi wazungu basi tunaita Martha. Martha. Hapa sasa nimsubirie Angel na Christina na Esther. Yaani leo hapa mwendo wa wazungu. Kina Ashura, kina Farida, kina Mwajuma. No, it's not for me. Martha. I love so much Martha. Martha.
Hiki chakula cha leo ni chakula pendwa cha Mama Kibilivu. Najua wewe huwezi kuelewa kwa sababu haufahamiani naye vizuri.
Najua unatamba kwa sababu wazazi wanakusapoti. Lakini tambua kwenye hii vita Believe ndo Sterling na mimi ndo malkia wake.
Hata kama anakukubali, lakini Believe hawezi kuwapinga wazazi wake. Atanioa mimi, utake ama usitaki.
Sawa, tutaona atamchagua nani kati yetu, wewe au mimi.
Ah, sweet mami.
Yes darling.
Kuna sehemu naomba unisindikize. Hizo kazi mwachie huyo amalizie.
Hivyo wananichukulia mimi kama house girl wao au?
Mzee Ngonde!
Nani wewe? Mbigili huyo.
Mbona unafunga hivyo vishikizo vyako vya shati? Au una mwanamke huko ndani? Wenge delegale uko humo ndani? Haya tena maifi zako tushafika. Maana hamchelewi nyinyi, mkipata shida ndio mnajua ndugu wa mume. Na nyinyi ndio mnaingia kwenye shughuli za watu bila sare. Hamjaalikwa, mnanunua vijola. Sasa nisikiza nikwambie, leo wewe umeingia uwanjani bila jezi. Toka humo ndani.
Asante. Mbigili, sasa una lap lap nini wewe? Wakati mimi nilikwambia kwamba nikuoe ni mlisi kaka, ukawa unadunda dunda kama kitenesi. Nini sasa?
Hebu acha maneno yako. Wewe kama unataka unasema mimi nataka, lakini usipitie kigezo cha ulisi bwana. Hao ni mambo ya kizamani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba naweza kupata. Jimbo liko wazi. Sasa mbona hukuniambia mapema?
Sasa wewe ungejiongeza tu.
Sasa nikwambie tu Mbigili, mimi hapa sina mtu yoyote ndani. Nilikuwa nimepumzika kidogo.
Mungu unaniongopea.
Ya nini nikuongopee mama? Haina haja ya kuongopeana hapa. Sasa kama vipi tungeingia hata ndani ukaangalie mkato wa chumba kidogo. Twende, twende. Asante kabisa. Mbigili huyo. Leo umenasa kwenye mfumo. Haya twende baba.
Vipi? Unajisikiaje?
Nipo sawa. Pia samahani kwa alichokifanya mama. Akirudi nitamwambia arudishe ile pesa.
Usifanye hivyo. Mama yako wewe sawa sawa na mama yangu mimi.
Lakini
Shh. Najua umesikia maneno ya bro. Wala usijali na wala isikoseshe raha. Mama yako ana haki ya kufanya vile vyote kama mzazi, kwa sababu mimi nimekutia ukilema katika maisha yako.
usiseme hivyo. Haukunilazimisha kukupenda. Sote tulikubaliana wawili. Hivyo sio kosa lako.
Asante sana kwa kunielewa. Pia kama hutojali, tungeanza upya mahusiano yetu. Najua hapa kati kuna vitu vingi sana vimejitokeza, lakini pia natumaini tumejifunza kutokana na makosa yetu.
Sawa. Nipo tayari kuyapa nafasi mahusiano yetu kwa mara ya pili.
Naona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina. Najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na switch mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, Mwingine simwasi, na switch mazima. Natangaza nampenda, huyu hapa, ukweli nampenda, yeah. Natangaza nampenda, huyu hapa, kaswichi nampenda. A switch of love, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love. Oh.
Vipi kipenzi changu? Nilikuwa nakutafuta chumbani, kumbe upo huku sebleni.
Ndiyo, tena najilemba. Nataka kila wakati unione mzuri.
Wewe ni mzuri bwana, hata usipojiremba unampita hadi malaika. Wewe ni mzuri mama. Shida nini mama?
Mguu unaniuma.
Wapi?
Hapa unaniuma. Hapa. Hapa.
Pole mama.
Nilikuwa nataka nione jinsi mwanaume wangu anavyojali.
Ooh, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji.
Kwa hiyo umenuna?
Waridi, harufu nzuri ninukie, furaha yako ndio furaha yangu. I wish uwepo karibu yangu, unifute machozi, yeah. Ah, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane, nibembeleze niliapo, shida na matatizo visiwe kwako. Katika huzuni niombe kwa Mungu. Nimechanjia damu yangu na yako, usiniache mbali, niwe kando yako. Nimewasha taa ya mapenzi, crazy things to me 'cause of love, sweet sweet love, baby. Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Ooh, ooh, na, na, na. Nibembeleze niliapo, shida na matatizo visiwe kwako. Katika huzuni niombe kwa Mungu, nimechanjia damu yangu na yako. Usiniache mbali, niwe kando yako. Nimewasha taa.